Chris Brown alicheza challenge ya Komasava huku akiwa hajui jina la msanii aliyeimba wimbo huo. Ni maneno ya Baraka ThePrince ambaye naye ameweza kutoa maoni yake kutokana na Chris Brown, msanii kutokea Marekani, kuweza kucheza challenge ya wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz. Baraka ThePrince anadai kwamba yawezekana Chris Brown alicheza challenge ya wimbo wa Diamond Platnumz Komasava huku akiwa hajui hata jina la msanii aliyeimba ngoma hiyo. Kwa sasa Bongo hatuna msanii mkubwa, tusijidanganye. Aliweza kutoa maoni yake. Maoni yamekuwa ni mengi zaidi kutokana na msanii huyo kuweza kucheza Komasava ya Diamond Platnumz, ambapo mpaka sasa ameweza kuonyesha clip mbili ambazo ameweza kuzicheza kwenye huo wimbo wa Komasava, ambayo moja ilitoka takriban wiki 2 zilizopita, lakini na nyingine imetoka kwa sasa, huku Baraka ThePrince anadai kwamba Chris Brown aliweza kucheza wimbo huo huku akiwa hajui msanii gani ambaye ameweza kucheza wimbo huo, ambaye ameweza kuimba wimbo huo, kwa kuwa kwa sasa hakuna msanii mkubwa na wala tusijidanganye, huku wadau wengi wakidai kwamba Chris Brown aliweza kucheza wimbo baada ya kulipwa pesa nyingi na Diamond Platnumz ili aweze kucheza Komasava ya Diamond Platnumz, kwa kuwa kwa sasa na yeye amefulia na ndio maana anajaribu kucheza Komasava, anajaribu kucheza challenge za ngoma tofauti tofauti za Afrika ili aweze kulipa, kwa kuwa naye amefulia, masuala ya kibunda kwake hayapo. Kwa upande wake Baraka ThePrince adai kwamba Chris Brown alicheza wimbo wa Komasava Diamond, alikuwa hajui hata jina la msanii aliimba ngoma hiyo, kwa kuwa kwa sasa Bongo hatuna msanii mkubwa, huku wengi wakiwa wanamwagia maua Diamond Platnumz kwamba sasa ameweza kutoboa kimataifa. Basi wadau tofauti tofauti wanaweza kumrudisha nyuma na kumkatisha tamaa kwa kudai kwamba sio kweli, huku wengi wakidai kwamba pengine alimlipa Chris Brown ili aweze kucheza hiyo Komasava challenge yake. Lakini kwa upande wake ambaye ni msanii wa Bongo Baraka ThePrince, yeye anadai kwamba Chris Brown alicheza wimbo huo akiwa hajui kabisa jina la msanii aliyeimba.